Mimi kama ulivyosema naitwa Amini Ali Petro Mbaga, ni mwenyekiti wa BAVICHA mkoa wa Arusha. Hivi leo majira ya saa 10 jioni tulipokea taarifa ya kwamba mwenyekiti wa kanda kaskazini wa BAVICHA ndugu Gaspar Temba ametekwa. Ndiposa nikafanya organization ya vijana wenzangu kwa ajili ya kuelekea Central pale polisi Arusha kwa ajili ya kujua kiongozi wetu yuko hapa hapo Central ama la. Tulifika pale Central na tukapewa maelezo ya kwamba kiongozi wenu yuko hapa na tumemkamata, ni kweli tuko naye na kuna makosa ambayo ameyafanya. Kwa hiyo tuko naye hapa kwa ajili ya kumchukua maelezo, subirieni tutawapa mrejesho baada ya kumchukua maelezo.
Sawa, taarifa hizo ulizipata zilikuwa zinaeleza ametekwa ama amekamatwa na askari wa jeshi la polisi?
Sasa ndugu mtangazaji, taarifa ambayo nilizipata mimi ni kwamba Mheshimiwa Temba ametekwa. Na kwa nini mpaka watu wakasema ametekwa? Namna ya ukamataji alivyokamatwa ni namna ambayo sio nzuri. Tunashuhudia kwamba wengi ambao walikamatwa kwa namna ile pale hatukuwaona tena. Kwa hiyo ndo maana staili ya ukamataji haikuwa rafiki na wala haikuwa rafiki kisheria kumkamata mtu kwa staili hiyo mpaka watu waseme kwamba amefanyaje, ametekwa. Kwa hiyo kwa namna ukamataji alivyokamatwa ndio watu wakasema kwamba amefanyaje, ametekwa.
Tunajua kuwepo kwenye eneo la tukio mwenyekiti, lakini kwa mujibu wa mashuhuda na waliokupa taarifa pia wanalielezeaje tukio lilivyokuwa?
Asante. Mashuhuda wanasema kwamba walikuja watu hapo ofisini kwao anapofanyia kazi Mheshimiwa Temba. Baada ya hapo wakaingia, walivyoingia wakajitambulisha kwamba wao ni maafisa wa polisi. Baada ya hapo wakawa sasa wanabishana kwa hapa na pale namna ya uelewano wa pale ofisini. Ndipo sasa baada ya kuona kwamba hawa watu siwaelewi vizuri, akaamua kukimbia kutoka kuelekea benki moja ya NBC iko pale mkabala na stendi kubwa pale na kupiga makelele. Alipopiga makelele alikuwa amekamatwa na anapelekwa kwenye gari moja ya ina namba za usajili 308 T CRJ Cardinal. Na baada ya hapo anasema kwamba kelele zilivyokuwa nyingi walimhamisha kwenye gari nyingine ambayo sikupata kufahamu kwamba ni gari ya aina gani, ndio wakampeleka kituo cha polisi. Lakini kusema kweli tulipaza sauti kwa namna moja ama nyingine ili kuhakikisha kwamba ndugu yetu na yupo katika mikono salama, kwa sababu namna na minsi ya ukamataji haujafuata utaratibu wa kisheria, na kwa namna hiyo na mazingira hayo hapo ndio maana watu wakasema kwamba Mheshimiwa Temba ametekwa. Tulivyosikia kwamba amekamatwa mjini hapa, tukajua kwamba kituo kikuu cha polisi ni hapo hapo mjini Central. Tulielekea kwanza hapo, ni kituo kikubwa. Tukasema kama tukimkosa hapo tutaelekea kwenye vituo vidogo vidogo ambavyo vipo katika mkoa wa Arusha kwa ajili ya kupata ufafanuzi na kujua kwamba ndugu yetu yuko wapi.
Tueleze sasa, baada ya kufika katika kituo kikuu cha polisi hapo Arusha, nini ambacho mlielezwa, na je, labda ulifanikiwa kumuona Temba, na pia utueleze yupo kwenye hali gani?
Asante. Tulipofika pale tulikuta baadhi ya ndugu zake wameshafika pale, kwa maana ya mke wake pamoja na marafiki zake walikuwa pale, na mke wake pamoja na rafiki yake Temba walikuwa wako ndani wakati Temba anachukuliwa maelezo. Baada ya hapo tukaambiwa kwamba walioingia ndani wanatosha, nyie subirieni hapo nje. Kwa tukasubiri, baada ya kusubiri tukaingia tena, niliingia mimi na katibu wa jimbo la Arumeru Magharibi Mheshimiwa Musa Komundawa kwenda kujua nini kinaendelea. Tulimwona Temba ni mzima, haumwi na wala hajapigwa sehemu yoyote ile pale, ila tu hatukuweza kuongea naye.
Ndugu, mke wake, marafiki zake na wote ambao umekuta katika kituo cha polisi walikuwa na hali gani? Walikuwa na hofu na labda walikuwa wanasema nini?
Walikuwa na hofu kwa sababu ni kiongozi wa kisiasa na tunaona watu wengi ambao ni wapinzani wakikamatwa kwa mazingira kama yale pale, lazima kunakuwa kuna taharuki, lakini mwisho wa siku wengi wao tunajua wanakuwa wamepigwa, wameumizwa sana, lakini vile vile wengine hatujawaona mpaka leo. Kwa hiyo taharuki kusema kweli lazima ilikuwa ni kubwa tu, kwa sababu kwa mazingira ya ukamataji na namna jinsi tunavyojua mazingira ya nchi yetu sasa hivi, lazima tu taharuki ingezulika kwa wananchi na kwa nchi kwa ujumla.
Labda mlielezwa kwamba Temba anakamatwa kwa kosa gani?
Hatukuelezwa kwamba Temba anakamatwa kwa kosa gani, ila tuliambiwa kwamba Temba hakamatwi kwa ajili ya masuala ya kisiasa. Kwa hiyo kosa hatukuelezwa. Ndio.
Sawa, labda polisi wameeleza nini? Kifuatacho ni nini?
Asante. Polisi wameeleza kwamba tumeshamchukua maelezo Na kama tumeshamchukua maelezo, maana ni kwamba kesi yake haiko hapa, ipo Dar es Salaam. Kwa hiyo usiku wa leo wamesema watamsafirisha kuelekea Dar es Salaam kwa ajili ya mwendelezo wa kesi yake.
Wewe ni kijana na ni kiongozi wa BAVICHA hapa mkoani Arusha, lakini pia kumekuwepo na matukio mbalimbali ya utekaji ambapo vijana mbalimbali tayari wameshapotea, akiwemo Deusdedith Soka, lakini pia yupo Mdude Nyagali ambaye mpaka sasa hawajulikani walipo. Tukio kama hili ama matukio kama haya, kama kijana wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, yanawafunza nini na kuna namna yote yanawatia hofu?
Hapana, hayatutii hofu sana, kwa sababu tunapambania mapambano ya nchi yetu, tunapambania haki. Tukishaingiza hofu kwa ajili ya kupambania haki za wananchi wetu, maanake ni kwamba taifa zima litaingia kwenye shida ambayo itakuwepo ni kizazi hadi kizazi, alafu mwisho wa siku tunakuwa hatujafanya kitu. Kwa hiyo hatuingii hofu, tuko mstari wa mbele kupambania haki za Watanzania, haki za vijana wenzetu, kuhakikisha kwamba nchi yetu inasonga mbele ili kuwepo na mazao ya amani, upendo na haki katika nchi yetu.
Wito wako kwa jeshi la polisi na aina ya ukamataji ambao mara kadhaa umekuwa ukipigwa kelele kwamba sio ukamataji ambao unafuata sheria na taratibu za jeshi hilo?
Wito wangu ni kwamba warejee kwenye taratibu, sheria na kanuni za kazi zao. Kuna sheria moja inaitwa Criminal Procedure Act. Hiyo sheria inaeleza namna gani askari anapaswa kwenda kumkamata mtu, namna kwenda kumfanyia arrest. Kwa hiyo wanajua kila kitu, isipokuwa tu labda sielewi katika mazingira wanafanya kazi katika mazingira gani, kwamba kutokutii sheria ama kutii, kwa sababu kama sio wao kwenda kumkamata Mheshimiwa Temba kwa namna ambayo sio reasonable ya ukamataji, maana ni kwamba kanuni na taratibu za kazi zao wameshindwa kuzifuata. Wito wangu ni kwamba warejee kwenye misingi, kanuni na maadili na sheria ya kazi zao ili wafanye kazi katika uadilifu ambao unakubalika na sheria za nchi.